Wewe ni mfalme, Simba wa Yuda. Imba, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, oh, Simba wa Yuda. Sema wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Simba wa Yuda. Oh, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, oh, Simba wa Yuda. Kweli wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, oh, Simba wa Yuda. Yesu, wewe ni mfalme wa wafalme, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako umeinuliwa juu, maana unastahili sifa na utukufu Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Simba wa Yuda. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Jumapili ya leo tumekusanyika mbele zako Bwana, kuliinua na kulitukuza jina lako takatifu Bwana, maana wewe Mungu unastahili sifa zetu. Tukupe nini Mungu? Tukupe nini Yesu, kwa yale mema ambayo umetenda maishani mwetu, kwa uzima ambao umetupa Bwana, kwa amani ambayo umetupa, kwa nafasi ambayo umetupa ya kuja hapa Bwana. Si kwa uwezo wetu, si kwa nguvu zetu, bali ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe umeruhusu siku ya leo tuwe mahali hapa. Mfalme mwema Bwana, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Peke yako unastahili kuabudiwa, peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili sifa Bwana. Asante Bwana wa Mungu kwa nafasi ambayo umetupatia Jumapili ya leo Bwana. Umetuleta mbele zako tukaweze kulisikia neno lako Bwana. Mfalme mwema, hukutuleta bure, hukutuleta bure mfalme mwema Bwana. Mfalme mwema, andaa mioyo yetu Bwana. Achilia Roho wako Mtakatifu, achilia Roho wako Mtakatifu, achilia Roho wako Mtakatifu ashuke mahali hapa siku ya leo Bwana, ashuke mahali hapa siku ya leo, aingie ndani ya mioyo yetu Bwana, ili mfalme mwema Bwana, mtumishi wako atakaposimama, atakapokuwa ananena Bwana, tuenende sambamba na yeye Bwana. Masikio yetu Bwana ya rohoni kayafungue, kafungue macho yetu ya rohoni, tukaweze kuona, tukaweze kusikia, tukaweze kupokea Bwana kutoka kwako. Hakuna Mungu kama wewe Yesu. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Bwana, umetuleta mbele zako. Hukutuleta bure Bwana. Hukutuleta tuje tukae tu humu. Hukutuleta Bwana tuje humu tu tutoke vile tulivyokuja Bwana. Bwana, tunaomba ukatutawale Bwana. Tawala Bwana Yesu maisha yetu. Tawala maisha yetu Bwana. Tawala maisha yetu Bwana wa Mungu. Ingia ndani mwetu Bwana. Kafanye makao yako ndani ya mioyo yetu Bwana. Kafanye makao yako ndani ya mioyo yetu Bwana. Kafanye makao yako ndani ya mioyo yetu Bwana. Ewe Mungu mwanzilishi, tawala maisha yetu juu. Tawala maisha yetu Bwana. Maana hatuwezi wenyewe Bwana. Hatuwezi wenyewe Bwana. Hatuwezi kusema ndio kwa utakatifu, wala hatuwezi kusema la kwa dhambi pasipo wewe kutuwezesha Mungu mwanzilishi. Bwana Yesu, tunaomba ukatusamehe Bwana. Ni mengi ambayo tumekukosa kwayo wiki nzima hii Bwana. Tumekutenda mengi Bwana. Tumewaza mengi kinyume cha mapenzi yako Bwana. Bwana Yesu, tumekuja mbele zako Bwana. Samehe mwana wa Mungu Bwana. Samehe mwana wa Mungu kila dhambi ndani mwetu Bwana. Takasa mioyo yetu mwana wa Mungu. Takasa mioyo yetu Bwana, na tutawale Mungu mwanzilishi. Tutawale mwana wa Mungu kwa jina la Yesu.
Tawala Bwana mioyo yetu Mungu wa majeshi. Hatuwezi bila wewe Bwana. Hatuwezi bila wewe Mungu wa majeshi. Hatuwezi bila wewe Yesu. Hatuwezi mwana wa Mungu. Tunaomba Roho wako mwana wa Mungu. Tawala mwana wa Mungu maisha yetu Bwana Yesu. Tawala Bwana Yesu maisha yetu mwana wa Mungu. Tawala maisha yetu mwana wa Mungu. Tawala maisha yetu Yesu mwana wa Mungu. Bwana, tuenende sawa na mapenzi yako mwana wa Mungu. Tuenende sawa na mapenzi yako mwana wa Mungu. Tuenende sawa na mapenzi yako Bwana. Tutende iliyo haki mwana wa Mungu. Tutende iliyo haki Mungu wa majeshi Bwana Yesu. Tuwe askari wema siku zote Mungu wa majeshi. Tuwe askari wema siku zote Mungu wa majeshi. Sawa sawa na neno lako mwana wa Mungu. Wacha kila neno analonena mtumishi wako Bwana likawe unabii katika maisha yetu mwana wa Mungu. Liwe unabii mwana wa Mungu. Kila neno atakalotamka Bwana likawe unabii katika maisha yetu mwana wa Mungu. Likatende kazi mwana wa Mungu Bwana. Likatende kazi mwana wa Mungu. Maana ulisema neno lako Bwana halirudi bure Bwana. Halirudi bure Bwana wa Mungu. Wacha mioyo hii ambayo imekusanyika hapa siku ya leo Bwana Mungu wa mwanzilishi, kaiguse mwana wa Mungu, kaiguse kwa kila namna Bwana Mungu wa mwanzilishi Bwana. Wasirudi nyumbani jinsi walivyokuja Bwana. Bwana Yesu, kila neno atakalonena mtumishi mwana wa Mungu libebe kila jibu la kila mmoja Jumapili ya leo Bwana Yesu. Asante Mungu wa mwanzilishi Bwana, maana wewe ni mwema Bwana, wewe ni mwema Bwana, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe Yesu, peke yako unastahili sifa Bwana. Asante Mungu wa mwanzilishi, asante Yesu mwana wa Mungu, asante Mfalme mwema Bwana, mwana wa Mungu. Jina lako liinuliwe, jina lako liabudiwe Bwana. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Oh, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Oh, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Imba, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu. Imba, wewe ni mfalme, wewe ni mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala. Oh, wewe ni Yesu tawala. Wewe ni mfalme, mfalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Na Paulo alisema furahini katika Bwana siku zote.
Paul said, "Rejoice in the Lord always."
Tena anasema furahini.
And again I say, rejoice.
Ndio nikiwauliza mna furaha,
So when I ask you whether you have the joy,
si kwamba ukosi shida,
it's not that you have no problem at home,
lakini furaha maana yake pale moyoni una amani,
but the joy means in your heart you have abundance of peace.
kwamba hata kama kuna jambo gumu hili,
That even if there is this challenge,
Mungu wa mwanzilishi ataniokoa.
the God of the founder will give me a breakthrough.
Hiyo ndio furaha hiyo sasa.
That is the joy.
Amen.
Amen.
Hata kama kuna jambo limesimama hapa
Even if there is anything which is standing before you, or maybe a certain challenge in your life,
na changamoto maishani, lakini amani moyoni
but then abundance of peace in your heart,
kwamba Mungu atanivusha,
that the Lord will give me a breakthrough,
vita hivi vitaondoka.
this fighting will go away.
Hiyo ndio furaha Paulo anayosema mtumishi.
That is the joy Paul is talking about.
Haleluya.